Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kupoteza muda, leo nimeona nilete ushuhuda tu wa mwaka mmoja uliopita. Ni ushuhuda tu ambao umetendeka mwaka mmoja tu uliopita, na nimeona vema niutoe kwa sababu una uwezo wa kukusaidia sana na kumsaidia mtu yeyote ambaye anataka kubadilika au anataka kuacha dhambi na kumsaidia mtu yeyote anayetaka kuokoka. Ushuhuda wenyewe unasema jinsi nilivyowahi kushinda dhambi ya uzinzi, jinsi nilivyowahi, njia ambazo nilitumia kushinda dhambi ya uzinzi. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kuokoka ni mtu anataka, na kama unataka kuokoka basi uwe radhi kulipa gharama zozote utakazotakiwa kuzitoa kwenye wokovu. Bila kupoteza muda, niende moja kwa moja. Ni kwamba siku moja nikiwa ndani chumbani mahali fulani, binti fulani akataka kuingia ndani. Alipotaka kuingia ndani, mimi nilipogundua tu kwamba hapa nikizembea, nisipochezesha akili vizuri, ndipo utasikia mtumishi fulani ameanguka. Alipotaka kuingia ndani, mimi pale moja kwa moja kwa akili ya haraka haraka, nikafikiria hapa nitakimbia kama Yusufu. Yaani hapa nitakimbia kama Yusufu. Kwa binti yule alipotaka kuingia ndani akawa anajaribu kujieleza kwamba mimi si nini, nataka unishauri nini. Anapoendelea kuongea tu pale, mimi akilini mwangu nikawa najua hapa akitaka kufanya kituko chochote mimi nitakimbia nje. Baadaye anaongea hivyo, kasimama mlangoni, mimi nikaa natoka nampisha pale mlangoni. Hatimaye baadaye nikatoka nikatoa vitu, nikataka kama ni ushauri basi mimi siwezi kukushauria chumbani tu wawili, siwezi, mimi siwezi. Nina uthamini wokovu kuliko mwanamke wa aina yoyote. Nina uthamini sana wokovu, nina uthamini sana. Nasema kama ni ushauri, mimi siwezi kumshauria chumbani. Nikatoa viti nikaviweka nje pale pale, ndipo akaeleza shida zake, si nini, ushauri, anataka ushauri ambao hata hauna kichwa wala miguu, hauna mbele wala nyuma. Kwa namna ile nikawa nimeshinda. Yaani kushinda dhambi inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Yaani unakuwa kijana ambaye ni mtakatifu, ni mtakatifu. Yaani uwe sirini bado ni mtakatifu, uwe hadharani bado ni mtakatifu. Yaani we kitendo cha kushinda dhambi hakitegemei mchungaji anakataza au hakatazi, kinategemea maamuzi yako na jinsi unavyothamini wokovu wako mwenyewe. Yaani hatushindi dhambi kwa sababu mchungaji anakataza. Tunashinda dhambi kwa sababu kwanza tunapima mshahara wa dhambi au tunapima madhara ya dhambi. Dhambi itaniharibiaje lengo nilonalo katika Mungu? Dhambi itaniharibiaje mtazamo na ndoto yangu nilionayo katika Mungu? Kwa namna hiyo nikawa nimeshinda. Lakini pia wakati mwingine na siku nyingine aliwahi kutokea binti fulani usiku, alikuja usiku pale, kaja usiku pale, mara baadaye anaingia, ameingia kavua nguo zote mbele yetu, kavua tukabaki na kinguo tu cha ndani, katupa kitenge. Hatimaye baadaye nijikuta namuombea kwa jina la Yesu, kaanguka kule. Baadaye mapepo akapiga kelele pale, yakatoka. Yaani unamuombea, kavaa tu kinguo cha ndani, unamuombea, alafu unajikuta hauna wazo lolote chafu juu yake. Yaani tunahubiri wokovu na tunataja jinsi Mungu anavyoweza. Yaani Kristo ukimwamini anavyoweza. Ukimwamini Kristo na ukambeba kwa uzito jinsi anavyoweza. Yaani binti anavua nguo mbele yako alafu hauwazi wazo lolote chafu. Kwa hiyo wokovu unaweza sana. Yaani wokovu unaweza sana, unaweza sana. Ndio maana tuko radhi kupata hasara ili wokovu udhihirike kabisa kwenye miili yetu. Tuko radhi kupoteza muda wetu mwingi kwa Bwana ili tu wokovu udhihirike kwenye miili yetu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili 4 kuanzia mstari wa 8 anasema na siku zote twachukua kuuawa kwake Kristo ili uzima wa Kristo nao udhihirike katika miili yetu hii ipatikanayo na mauti. Kwa hiyo tu ndugu yangu, kuokoka inawezekana hata uwe kijana, inawezekana kuokoka kwenye mazingira yoyote. Hata uwe binti, inawezekana kuokoka kwenye mazingira yoyote. Unaweza kushinda dhambi. Unaweza, yani wewe unaweza. Wewe unaweza kushinda dhambi. Ni wewe tu ukiamua tu kujitoa kwa Bwana mzima mzima, ukawa ni mtu ambaye unataka sana kumjua Mungu.
Ni mtu ambaye utakuwa ukitaka sana kumjua Mungu na kumwelewa Mungu. Yaani usiku na mchana unaumiza kichwa, usiku na mchana unafikiri nitampendezaje Baba. Kula kwako, kulala kwako kunakuwa ni kwa ajili ya kufikiri nitawezaje kutembea kwenye njia za Mungu. Unakuwa ni mtu wa kutafuta kujua mapenzi ya Mungu. Unakuwa ni mtu wa kuwa radhi kupata hasara ya dunia ili tu Mungu ajidhihirishe kwenye mwili. Hatimaye baadaye utajikuta umekuwa na ufahamu mwepesi, umekuwa na mwili mwepesi, umekuwa na maisha mepesi kwa sababu ya ile nia yako kuwa njema kwa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, inawezekana kushinda dhambi, hata kama kwa sasa dhambi imekuchakaza kwa namna yoyote, hata kama kwa sasa umekata tamaa kwamba hapa ndo haiwezekani kabisa kuja kushinda dhambi tena, lakini mimi nakwambia inuka, inawezekana kabisa. Wako watu ambao tumeshinda na hatufikiri kwamba tutakuja kuanguka milele na milele, kwa sababu Bwana amekuwa wa thamani sana kuliko dhambi ya aina yoyote. Bwana amekuwa wa thamani, yani sio wa thamani kwenye maneno, bali wa thamani kwenye ufahamu na kwenye mwili. Yani hakuna kitu chenye uzito kwenye ufahamu na kwenye mwili kama kumpenda Bwana. Inawezekana kushinda dhambi. Utakiwa wakati mwema.